OpoaTV, sauti ya wote.
Kama ambavyo mmeambiwa, mimi naitwa Mchungaji Peter Msigwa, nimekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini kwa miaka 10. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema kwa zaidi ya miaka 10 na nimekuwa kiongozi wa kanda ya Nyasa yenye mikoa mitano, yani Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Kwa hiyo ninaijua Chadema vilivyo. Mahali pengine nimeuliza kwamba kwenye masuala ya maji akiwepo sungura na mamba, nani anajua sana mambo ya maji? Mamba. Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye maji kweli kweli na ninaijua vizuri Chadema. Ninamshukuru sana katibu mkuu kwa kunipa heshima hii ya kutembea naye kwenye ziara hii. Walau ninaanza kuwa mwanafamilia mwenzenu. Mnanipokea Katoro? Asante sana. Juzi nilipokuwa Bukoba nilisema kwa wale wanaosoma Biblia, kuna mtu mmoja kabla ya kuitwa Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Na alipokuwa anaitwa Sauli kwa sababu alikuwa analitesa kanisa. Na mimi nafanana na mtu huyo. Sasa hivi nimekuwa Paulo, sio Sauli tena. Sauli nuru ilivyomzukia, nguvu ile ile aliyokuwa anatumia kulitesa kanisa, akawa analijenga kanisa. Na mimi nuru ilivyonizukia, nguvu hiyo hiyo nilivyoishambulia serikali ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi, nimegeuza bunduki sasa nashambulia Chadema kwa sababu kuna utapeli kweli kweli. Kwa hiyo nimekuja hapa ndugu zangu, kama wanachama, chama kikubwa, tunazima zote tunawasha nini? Tunazima zote tunawasha nini? Niliingia Chadema miaka karibu 20 tukiaminishwa kwamba kuna demokrasia, kuna haki, kuna uhuru, lakini kumbe ulikuwa ni uhuni. Chadema ni sakosi ya mtu. Chadema ndiyo inakiuka demokrasia, Chadema ndiyo inakiuka haki, Chadema ndiyo ya kwanza kwa ufisadi. Na mimi kama mhubiri, Biblia inasema toa kwanza boriti kwenye jicho lako kabla hujatoa kibanzi kwa mwenzako. Tumekuwa majasiri sana kuikemea serikali ya Chama cha Mapinduzi kuhusu ufisadi, kuhusu haki. Hayo mambo yote ndani ya Chadema ndiyo yanafanyika. Ndani ya Chadema maamuzi ni ya mtu mmoja, sio taasisi. Kwa hiyo Chadema imepoteza uhalali wa kusimama na kukikosoa Chama cha Mapinduzi kwa sababu haina sifa hiyo. Ili Chadema iwe na sifa kama mafundisho ya Yesu Kristo, aliwaambia Mafarisayo kwamba haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Aliwaambia wanafunzi wake kwamba haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtaurithi ufalme wa mbinguni. Ili chama cha upinzani kiweze kukosoa serikali iliyoko madarakani, kuitoa serikali iliyopo madarakani, lazima wawe na sifa, sio na shaka kwamba wao sio mafisadi, wao hawakiuki demokrasia, wao wanapenda uhuru. Sifa hizo hawana. Lakini la pili la kujiuliza, ukiangalia cha Mbowe anaruka na helikopta, anasema mwaka huu kunja ngumi, kunja ngumi, tunachukua nchi. Nikimwangalia Mbowe anasema atachukua nchi. Hebu angalia line up yake pale, unamuona waziri mkuu kwenye timu yake pale, unamuona naibu waziri mkuu kama Biteko kwenye line yake pale, unamuona waziri wa fedha kama Mwigulu kwenye line yake pale. Amezungukwa na wahuni, alafu anasema atachukua nchi. Sumu haionjwi. Nimekuja hapa kuambia wakazi wa kanda ya Ziwa kwamba achaneni na porojo na upuzi wa Chadema, tuendelee kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Alipoingia Mama Samia miaka 3, Pato la fedha za utalii imeingia bilioni 3.8. Hizo ni sawa na trilioni karibu 10. Ndio haya mafedha yanashuka huku chini, lakini kwenye mauzo ya viwanda haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Tumepata bilioni 1 katika historia ya nchi, mauzo yamepanda. Nani kama Mama Samia? Nilivyoona hizi porojo za Chadema wakati wa Magufuli alivyotuambia tunajenga bwawa la Mwalimu Nyerere, wataniambia wabunge wenzangu waliopo hapa, tulipinga, tulisema haiwezekani. Alivyosema SGR tulipinga, tulisema haiwezekani. Alivyosema tutajenga daraja la Busisi ambalo lina faida kwenu, tukasema haiwezekani. Sisi tulikuwa tunapinga, tunapinga, tunapinga. Nilivyoona hii pinga na mimi na akili timamu, nikasepa, nikajiunga na Chama cha Mapinduzi, tujenge nchi. Nikasema tujiunge. Kwa nini nisiwe sehemu ya Watanzania kutangaza mema ambayo Chama cha Mapinduzi kinayatangaza kuleta mabadiliko katika nchi hii? Ndugu zangu wana Katoro, tena mmeshiba, mnapendeza. Hizi hadithi za kukunja ngumi mpaka vibiongo vinaota, achaneni nazo. Kamanda yeye ametutumia sisi kama biashara. Nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa tumefungwa na yeye. Sanja akaja akanitolea pesa, marehemu Mungu amweke rohoni mahali pa peponi. Lakini siku ile anatoka gerezani amekaa hivi, analia kabisa, anatoa machozi. Anasema Msigwa usiende. Usiende. Sanji kaja, mtu mwema kaja akanitolea pesa. Anasema Msigwa usiende. Sio alikuwa analia kwa sababu anataka nisiende. Alikuwa analia kwa sababu anaona nikienda CCM atakosa mtu wa kumtumia. Sasa mimi nimestuka, nimeondoka, nimeungana na nyinyi. Katoro mnasemaje? Tuko pamoja Katoro? Kwa hiyo yeye katika chama kuna mambo yanaitwa ya majobu. Angalieni akili ya kawaida. Anatembea na helikopta juu. Huku chini wanaojenga chama kama wapo Chadema hapa wanatembea mpaka soli zinatoboka. Anatembea na helikopta juu na fliti ya magari zaidi ya 10. Alafu mwenzake aliyepigwa risasi ana kagari kamoja na walinzi 7 wanabanana. Huyu ana nia ya kuleta mabadiliko. Alafu ana jicho la hela, akipiga hela anawaita machame, mkaangalie nyumba aliyojenga. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo hawana sifa, hawana dira, hawana mwelekeo, na wenyewe wanatambua kwamba hawana nia ya kuleta mabadiliko katika nchi. Kwa hiyo tushikamane wote, tujenge taifa letu ambalo chama pekee chenye nia, chenye malengo, chenye uwezo, chenye nguvu ambacho kimelifikisha taifa hili mpaka tulipofika ni Chama cha Mapinduzi. Hata Mbowe amepoteza hata nuru, hana ajenda. Ukimwangalia hata kuhutubia hawezi, kwa sababu hana ajenda. Amewadanganya Watanzania miaka mingi. Niwaombe Wanakatoro, muendelee kukijenga Chama cha Mapinduzi, chama chenye malengo, chenye nia na chama ambacho kinadumisha amani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
OpoaTV. Sauti ya wote.